Tulibaki tunanyang'anyana tu simu yangu mimi pamoja na Dr. Matias pale mezani wakati akiwa anakula chakula. Lengo la Matias ilikuwa ni kusoma meseji ambayo ikanifanya nistuke na kutoa macho akiwa anataka kujua kulikoni. Na mimi lengo langu ilikuwa ni kumzuia asije akasoma kile ambacho nilikuwa nimesoma mimi, alafu akaenda kumgombeza mpenzi wake Ana kwa ajili yangu mimi. Nilibaki navuta simu na yeye alikuwa anavuta tu. Matias, achia bwana, kwani si simu yangu mimi kwa nini lakini? Nataka nisome hicho ambacho ulichokisoma wewe alafu kinakufanya utoe macho. Kwani ni kibaya sana kwamba mimi sitakiwi kukiona? Hamna chochote bwana, kwanza nimeshakifuta tayari. Ungekuwa umeshafuta basi usingenizuia mimi nichukue simu yako. Tulibaki kama watoto tukiwa tunavutana tu na Baba Phoebe yeye alikuwa na miwani yake machoni ya kusomea. Alishusha usawa wa pua yake na kututazama tu vile ambavyo tulikuwa tunafanya. Kwani simu si yangu jamani, Matias, mpaka wenye nyumba wanatushangaa sasa. Hebu tulia basi Matias, sisi wote watu wazima. Unajua hapa tunaonekana kama watoto hapa eh? Ukiniacha nisome ulichokisoma wewe mara moja tu, basi nitatulia. Kwani utapungukiwa na kitu gani mimi nikisoma? Na kuna kitu gani ambacho hakinahusu hutaki mimi nijue? Matias, nilimuita vile na huku alikuwa amenitegea mguu wake nisiweze kabisa kuinuka. Akaitazama simu yangu ambayo hii haikuwa na pattern wala neno la siri. Alianza kusoma ile meseji ambayo alikuwa ametuma Ana mpenzi wake. Alipomaliza kuisoma sasa alitabasamu tu na kuniangalia kwa sekunde kadhaa usoni, na kisha akanipatia simu yangu nikaipokea na kurudisha tena kifuani kwenye matiti yangu. Aliendelea tu kumaliza kula, nikageuka nyuma na kumuona Mama Phoebe. Alikuwa jikoni tu anachungulia chungulia akiwa anaangalia kile ambacho kilikuwa kinaendelea kati yangu mimi na mwanaume huyu. Mama yuko wapi? Nataka nimshukuru, chakula kitamu sana, nimeenjoy sana. Amepika wewe? Hapana, kapika mama yeye mwenye nyumba. Nilimjibu vile na Mama Phoebe akaja taratibu pale sebuleni. Umeshiba mgeni, hutaki kuongeza chakula? Alimuuliza vile Matias. Hapana mama, nimeshiba kabisa mpaka pa kuweka hakuna tena. Nakushukuru sana mama, na naomba niwaage niondoke nyumbani sasa. Dr. Matias alizungumza vile na huku alikuwa amebadilika, amekuwa ni mnyonge kweli kweli, tofauti na hapo kabla alivyokuwa, na huku alikuwa ananitazama tu bila kunisemesha kama hapo awali. Dr. Matias aliaga, nikamsindikiza mpaka nje kabisa nikiwa na Mama Phoebe. Aliondoka taratibu na sisi tukawa tunarudi ndani sasa. Ulikuwa unakataa kitu gani sasa unanificha mimi wakati ni mtu mzima na akili zangu zote? Pale mlikuwa mnashikishana kitu gani sasa kama sio mahaba mahabani yale? Jamani, haya yanihusu mie, alizungumza vile Mama Phoebe. Jamani dada, wala sio hivyo kabisa kama unavyofikiria wewe. Muda ule alikuwa amechukua tu simu yangu na mimi nikawa nang'ang'ania tu alete simu yangu. Wala tulikuwa tunacheza kabisa kama ambavyo unasema. Dada jamani, Mama Phoebe, kumbe jikoni ulikuwa unatuchora tu wewe. Sasa je? Lakini sasa niambie mdogo wangu, ni kweli kabisa hujahisi chochote kwa yule kaka? Ukweli kabisa dada, yule ni rafiki yangu tu. Halafu pia ni kama shemeji yangu, maana ni rafiki mkubwa sana wa mume wangu. Yaani rafiki wa chanda na kidole kabisa. Lakini sasa inaonekana na kitu anataka kuambia lakini anaogopa. Umejuaje? Wewe subiri tu utaona. Mimi ni mtu mzima unajua eh? Hebu tuache hayo bwana dada. Kuna kazi yoyote ya kufanya ndani? Labda kunikata mimi kucha tu, maana kazi zote ule mtoto Aisha kashamaliza. Yaani ni noma yule msichana, anapiga kazi hataki masiara kabisa. Anafanya kazi sana yule mtoto. Ni kweli kabisa dada, Aisha ni mfanya kazi mzuri sana. Anaweza kuishi na mtu yoyote ule ambaye atakaa naye vizuri. Maana ni msichana mmoja mchapakazi sana na msikivu sana, yani hana mambo mengi kabisa. Yani sasa hapa Rebecca itabidi uniachie kabisa mimi nikae naye ukiondoka hapa kwangu. Nikuachie tena dada, na mimi je? Utapata mwingine bwana, kwani una nyumba Mama Teresia na wewe mpaka uhitaji dada wa kazi? Hapana, sina. Nilijibu vile kinyonge tu kauli hiyo ya kuniuliza kama nina nyumba ilinigusa kweli kweli kwenye moyo wangu. Nilihisi unyonge, maana ni kweli kabisa mimi sikuwa na nyumba kwa sasa. Nilikuwa naishi hewani hewani tu. Aligundua kwamba nilikuwa nimejisikia vibaya, akanishika mkono Mama Phoebe. Samahani mdogo wangu Rebecca, nimesema tu kama utani wala sijamaanisha hivyo. Usijali kwa hilo dada.
Nilimjibu vile na kisha akanishika vizuri tukaingia mpaka ndani. Tulipiga story mbili tatu, mumewe akiwa ameenda kulala tayari, na kisha tuliagana. Nilienda kulala, dada wangu wa kazi Aisha alikuwa amelala na watoto, na mimi nikapewa chumba cha kulala peke yangu kabisa. Niliingia ndani na kulala, lakini usingizi haukuja kabisa. Nilibaki nikiwa najigeuza geuza tu nikiwa nimejawa na lundo la mawazo. Nilikuwa natamani kumpigia mama nimweleze yote yanayonisibu, lakini sasa nikaanza kuogopa kumtia pressure tu. Nikaona bora nikaushe kimya tu nisizungumze lolote lile. Na ndipo sasa simu yangu ya mkononi ilianza kuita. Nikachukua na kutazama namba, alikuwa ni mchungaji wangu ndio alikuwa anapiga. Halo? Halo Rebecca, vipi, unaendeleaje? Si jambo baba, shikamoo. Marhaba, pole sana na matatizo yasiyo, pole sana mwanangu. Tumesikia habari zako, tumesikitika mimi na mama yako, na kusema ukweli tutakuja kesho kwa ajili ya kukusalimia. Asante sana baba, sasa ndio nimeelewa kuhusu zile ndoto ambazo ulikuwa unasema unaota kwa ajili yangu baba. Unadhani mimi nilikuwa sijui Rebecca? Nilikuwa najua sana tu, lakini sasa mimi ni mtumishi wa Mungu. Nilikuwa naelewa vizuri kabisa, hasa siku ile nilipokuja na mama yako nikawaita wote tufanye maombi. Ni Roho Mtakatifu tu akaniambia kwamba nifanye vile. Akanifunulia pia kwamba atakayekataa kuja kwenye maombi ndio huyo huyo, na ni kweli kabisa na mdogo wako Diana. Na hata mama yako hapa nilimsimulia mambo hayo. Ama kweli Mungu yupo, lakini kama ameliruhusu ile usiogope, utavuka salama kabisa. Ameni baba, nashukuru sana kwa kunipatia faraja. Sawa basi, zungumza na mama yako huyu hapa, lakini usisahau na wala usiache kuja kanisani. Sawa sawa Rebecca? Sawa baba. Nilimjibu vile mchungaji akampatia simu mke wake mama mchungaji, ambaye naye pia alinitia moyo naye, na kisha wakanifanyia maombi na kukata simu. Nikajihisi nafuu kidogo, nikajinyosha kutafuta usingizi. Usiku wakati nimelala sasa, kwa mbali nikaanza kusikia mlio wa mlango ulikuwa unafunguliwa. Yaani kitasa kilichokuwa na kelele kidogo kilikuwa kinazungushwa taratibu. Na kwa sababu sikuwa na usingizi mzuri siku hizi, usingizi ulikuwa ni wa mangamngam. Nilishtuka na kisha kutazama pale mlangoni. Niliona kabisa kitasa ambacho nilikuwa nimekifunga kilikuwa kinazungushwa taratibu na mlango ulikuwa unafunguliwa. Ikabidi sasa nitoe macho, maana kulikuwa na giza, taa nilikuwa nimezima. Niliingiwa na wasiwasi kweli kweli. Nilianza kupapasa papasa tu kutafuta simu yangu ambayo hii nilikuwa nimelala nayo, lakini sikuweza kabisa kuiona, na mlango ulizidi kufunguliwa tu zaidi. Ilibidi nijifanye shujaa, nikainuka kitandani haraka haraka pale pale. Nani wewe? Niliuliza pale, na ukweli nilikuwa nimejawa na wasiwasi mwingi kweli kweli. Nani? Niliuliza pale tena nikiwa nimejawa na wasiwasi. Ndipo sasa mlango wa chumbani kwangu ukafungwa taratibu. Yule ambaye alikuwa anaufungua nadhani alipoona kwamba nilikuwa nimegundua kwamba kuna ugeni wake, akaamua tena kurudi nyuma. Nikahisi lazima atakuwa ni mwizi tu alikuwa ameingia ndani ya nyumba hii. Nikarudi tena kitandani haraka haraka. Niliukimbilia mlango na kisha kuufungua, na uzuri soketi ya umeme ilikuwa kwenye ukuta wa kuingilia chumbani pale pale. Niliwasha taa haraka haraka, yani yote niliyafanya ndani ya sekunde 5 tu. Ndipo sasa macho yangu yalipotua mlangoni kwa chumba cha Mama Phoebe na mumewe. Niliona mlango ulikuwa unamalizikia kufungwa na pazia lao lilikuwa linatikisika. Hii ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba nilikuwa nimepishana na mtu wakati mimi nawasha taa, yeye alikuwa anaingia chumbani humo. Nikajishika kifuani upande wa kushoto wa moyo wangu, nikashusha pumzi ndefu kwa wasiwasi tu. Niliangaza angaza tu macho yangu kulia na kushoto, na kisha niligeuza na kurudi chumbani kwangu tena. Niliwasha taa na kisha kukaa kitako pale pale kitandani. Nikawa natazama tu saa kwenye simu yangu ambayo hii nilikuwa nimelala nayo pale pale kitandani, lakini muda ule sikuwa nimeiona mwanzo. Nilikuwa najua labda pengine itakuwa ni saa 10 ama saa 11 za alfajiri, lakini kumbe ndio kwanza ilikuwa ni saa 8 za usiku. Nikajilaza tu, lakini usingizi haukuja tena. Nilibaki na shangaa tu mabati na kuhesabia matundu kwenye mabati hayo. Asubuhi na mapema kulikucha vizuri kabisa, saa 11 niliamka nikiwa sijui hata nilikuwa nimelala muda gani. Nikajinyosha na kisha niliamka. Shughuli za kawaida ziliendelea tu ndani ya nyumba hii. Ndipo sasa alipokuja mchungaji pamoja na mke wake mama mchungaji asubuhi asubuhi tu kunisalimia. Tulibaki tukizungumza tu wakiwa wananifariji kwa yote ambayo nilikuwa napitia, na nikawa sasa najihisi mwili wangu unauma na kichwa kinanigonga. Wote wakanishauri kwamba niende hospitali kujitazama afya, Lakini sasa nikawa nakataa, lakini sikuweza kupambana nao, maana walinikazia kweli kweli kwamba niende hospitali mpaka nilikubali. Nilichukua usafiri wa bajaji, wakanitaka nisindikizwe na mtu, lakini sikutaka mimi kusindikizwa. Nilikwenda mwenyewe tu mpaka kule kule hospitali. Nikiwa ndani ya bajaji sasa kuelekea zahanati kupima, simu yangu iliita. Namba ilikuwa ni ngeni kabisa, ilibidi nipokee simu ile. Halo, niliitikia vile. Halo we dada, mbona unakuwa sio mstaarabu? Niliulizwa vile. Kwa nini nazungumza na nani? Samahani. Jana nani aliyekutumia meseji? Oh, Ana wifi yangu vipi niambie? Eti wifi yangu, unafiki tu. Unafiki wangu uko wapi sasa Ana? Jana umemwambia nini Dr. Matias sasa? Ukajiona ni mjanja sana ukaamua muonyeshe meseji ile ambayo nimekutumia, ukaona umfuadie, si ndio manake? Hapana, sikumfuadia, lakini alinipora simu yangu na kisha kutazama ile meseji. Alikupora simu yako kivipi? Na maana kwamba mlikuwa wote ule muda, si ndio manake? Ndio, alikuwa amekuja kunitembelea. Eti alikuwa amekuja kunitembelea. Yaani hauna hata aibu, unamtega tu mume wangu mimi. Jiheshimu basi we dada. Kwa nini sasa mara baada ya kushindwa ndoa yako usikae tu ukatulia ukalea watoto wako vizuri? Unaanza kuingilia ingilia tu mapenzi ya watu we dada, upoje umalaya tu ndio uliokufanya ushindwe kukaa kwenye ndoa yako. Maana hata siku ngapi hazijapita umeshaanza kutafuta wanaume wa watu. Lakini kwa nje unaonekana mpole, eti mlokole. Mlokole gani sasa, malaya mkubwa? Haya matusi yote ya nini sasa mdogo wangu, mbona unanikosea heshima sasa? Hivyo najua kweli kinachoendelea kwenye maisha yangu mimi? Ama ndio yale yale kwamba ukishaona cover la kitabu unakichukia tu kitabu kabla hata ya kufungua ndani kusoma kurasa zake? Yaani we dada wewe, na kuangalia tu siku zote. Na nitakuchafulia mpaka utafurahia wewe. Nione hivi hivi tu. Nimeshakwambia kabisa kwamba Matias ni mpenzi wangu mimi, na atabaki kuwa wangu mimi. Unajileteleta tu kwa nini? Unajisogeza tu kwake kila siku we mwanamke, kwani mababa si yapo kibao tu ya kuwalea watoto wako? Kabla hata hajamaliza maneno yake Ana ya kashfa na tuhuma zisizokuwa za ukweli wowote, nilikata simu pale pale na kumsikitikia tu, na huko nilikuwa nashusha pumzi ndefu. Na wakati ule ule sasa Dr. Matias naye akawa ananipigia simu. Nilipokea simu yake. Halo? Halo Rebecca, vipi, unaendeleaje leo? Naendelea vizuri kabisa. Mbona nasikia mungurumo wa gari, vipi, unaelekea wapi? Naenda kupima tu malaria, nimeamka sijielewi. Sasa mbona hujaniambia kwamba nije nikuchukue uje hospitali? Nisubiri hapo hapo nakuja. Hapana, no, usije Dr. Matias. Kwa nini unanizuia nisije Rebecca? Imetosha na kwamba sana ukae mbali na mimi kwa sasa. Hii ni kwa ajili ya faida yetu sisi sote. Rebecca, kuna jambo lolote ambalo limekukera ama kukuudhi labda? Hakuna jambo lolote dokta, lakini kwa faida yetu sote na tunawapenda, kaa mbali na mimi Dr. Matias. Kwa faida yetu sote na tunawapenda, unamaanisha kitu gani? Nahisi kama nimeshakuelewa. Ana amekupigia simu, si ndio manake? Mimi sijazungumzia habari za Ana Matias, nimesema tu kwa faida ya wale ambao tunawapenda basi. Sawa, lakini nataka kuja kukuona wewe ni mgonjwa, naenda wapi sasa kupata matibabu? Nitakosa amani mimi kukuacha ukiwa unaumwa Rebecca, nitakosa amani. Haina haja kabisa Matias, nakutakia siku njema. Nilimjibu vile Dr. Matias na kisha nilikata simu. Alipiga tena simu lakini sikupokea. Niliweka simu silent kabisa. Alituma meseji lakini sikumjibu kabisa. Nikashuka kwenye bajaji na kuingia kwenye kituo cha afya kimoja ambacho kilikuwa kilomita chache kutoka pale nyumbani ambapo nilikuwa nakaa. Nilikutana na daktari nikapimwa na kukutwa nilikuwa na malaria wengi ambao hawa nilijua kabisa nilikuwa nimewatoa kule mahabusu, maana nilikuwa nimeshinda tu na mbu kutwa nzima, hakuna shuka wala neti ya kuwazuia. Niliandikiwa dawa na kutoka ndani ya kituo hicho cha afya nikashtukia Matias yuko mbele yangu tu, alikuwa amesimama kwenye gari lake. Alikuwa ameliegemea tu na huko mikono yake alikuwa ameikunjia tu kifuani. Nikajifanya kama sijamuona hivi. Niliendelea tu na safari yangu kusudi nisimamishe bajaji ama bodaboda kusudi niingie. Rebecca, Rebecca, Dr. Matias alianza kuniita akiwa ananifuata nyuma nyuma. Umekujaje hapa Dr. Matias? Na nimeshakwambia kwamba ukae mbali na mimi, lakini nikae mbali na wewe wakati unaumwa Rebecca? Ama nafikiri mimi nikisikia habari kama hizo kwako naweza kupata amani? Alizungumza vile mwanaume huyu king'ang'anizi kweli kweli.
Niligeuka na kisha kumtazama nikatikisa kichwa tu kumsikitikia kwanza. Matias, nakuomba sana ukae mbali na mimi. Nilimjibu vile tu kwa mkato na kisha nikampungia mkono dereva bodaboda mmoja ambaye huyu alikuja haraka haraka tayari kuniwahi mimi kama abiria kabla wenzake hawajamu overtake. Mimi siwezi kabisa kukaa mbali na wewe Rebecca hata mara moja. Basi naomba jifunze kukaa mbali na mimi, usije ukaniingiza kwenye matatizo ya Dr. Matias na ukanifanya pia na mimi kuwa mwiba kwa wengine. Nilimjibu vile na huko nilikuwa napanda bodaboda. Lakini Dr. Matias aliishika ile bodaboda akiizuia isiondoke, na huko alikuwa anapiga magoti taratibu. Nilikuwa namshuhudia kwa macho yangu mawili na watu wote ambao walikuwa stendi pale walikuwa wanamtazama tu na kumshangaa kweli kweli, na huku madereva bodaboda walikuwa wanapiga kelele na miruzi kama kawaida yao. Rebecca, ndio unafanya kitu gani sasa Matias? Angalia watu wanakushangaa tu wewe. Acha watu wanishangae Rebecca, lakini nataka nikwambie jambo ambalo linautesa sana moyo wangu kwa sasa hivi. Ninakupenda sana Rebecca. Unaweza kukubali kuwa mke wangu wa maisha? Aliniuliza vile Dr. Matias, na huku alikuwa anatoa kitu ambacho alikuwa ameficha nyuma kwa mkono mmoja. Hakikuwa ni kingine bali ilikuwa ni pete. Nilibaki nikimshangaa tu Matias akiwa amepiga magoti mbele yangu, na watu walikuwa wanatazama tu wakiwemo wapita njia, madereva bajaji na wengine ambao walikuwa kwenye madaladala na magari binafsi. Kifupi ni kwamba tulikuwa karibu kabisa na stendi pale barabarani, ingawa haikuwa ni stendi kuu. Matias, nilimshangaa kweli kweli Dr. Matias kwa kitendo kama hicho cha kushtukiza na ambacho sikuwa nimekitarajia kabisa. Na sio hivyo tu, sikuwa nimekitaka kabisa kutokea kwake. Kwangu yeye alikuwa ni kama kaka, marafiki na shemeji pia. Alikuwa ni kama mtu wa karibu tu, na sijawahi kabisa kuanza kama atafika huku ambako anataka kufika. Na tena kwa kuamua kunifanyia hivi mbele ya umati wa watu, si kweli elewa kabisa lengo lake Dr. Matias lilikuwa ni lipi. Kubali. Kubali. Madereva bodaboda sasa walikuwa naimba wakipiga makelele na miruzi, na huku watu wengine pia walikuwa wanachukua video pamoja na picha kwa kutumia simu zao. Nikajua kabisa kwamba hapa lazima turushwe kwenye mitandao kama ambavyo iko kawaida ya Watanzania wengi. Kitu cha kwanza kwao katika tukio lolote lile, liwe baya ama zuri, liwe ajali ama kituko, wao kitu cha kwanza na kupiga picha na video na kisha kuposti Facebook, Instagram ama YouTube na kulifanya liwe trending kama wanavyoita kwa lugha ya Kizungu. Mfano mzuri hata moto walioongoza soko la Karume hapa juzi, watu waliona bora kuchukua video kuliko kufanya juhudi za kuzima moto ule. Ni kwa nini unafanya kama hivi Matias? Ni kwa sababu nakupenda sana Rebecca, aliniambia vile Matias, na kwa machozi alikuwa na malengalenga machoni mwake. Nilimtazama, alikuwa hatani kabisa kile ambacho alikuwa anazungumza. Niliona kabisa kwamba alikuwa anamaanisha. Nilinyosha mkono wangu wa kushoto kusudi anivishe pete, lakini sio kwa sababu kwamba nilikuwa nimekubali, lakini tu ilikuwa ni kumwepusha na aibu mbele za watu wote ambao walikuwa wanamwangalia pale na kutuchukua picha na video barabarani. Kama ningemkataa, niliona kabisa kwamba Matias alikuwa anaaibika vibaya kweli kweli. Matias akanivalisha pete kwenye kidole cha pete mkono wa kushoto. Nilimtazama na kisha alisimama na kunikumbatia. Watu wote walikuwa wanatupigia makofi na huko madereva bodaboda walikuwa wanapiga honi na kupiga misele pikipiki zao na kutuzunguka kwa pikipiki hizo, na wengine walikuwa wanatoa ule mlio wa kukera wa kustua watembea kwa miguu. Nilimshika Matias mkono na tukaongozana mpaka ndani ya gari lake. Alikuwa amejawa na tabasamu tu muda wote. Akaliwasha gari na huko alikuwa anaupungia madereva bodaboda mikono. Akatoa noti tatu nyekundu za shilingi 10,000 10,000, yani 30,000. Aliwatupia akawapatia zawadi kwa mbwembwe ambazo alikuwa amezifanya. Walitusindikiza kidogo wakiwa wanafanya kama msafara, na kisha waligeuza kurudi kule kwenye vituo vyao. Pembeni ya gari muda wote nilikuwa kimya tu na mtazama tu Dr. Matias na kushindwa kumaliza. Matias, nilimuita vile na huku nilikuwa nashusha pumzi ndefu, maana nilikuwa nimemkasirikia kweli kweli, lakini sasa nilikuwa nimeficha tu hasira zangu kwa sura ya tabasamu. Na Rebecca, nataka twende tukale lunch leo, mimi, wewe pamoja na watoto wako wote. Tule, tunywe, tufurahie, wacheze na tuzungumze mambo mengi, mimi pamoja na wewe Rebecca. I'm so so happy for you Rebecca. Yani naona kama dunia hii yote ni ya kwangu yani. Alikuwa anashangilia vile Dr. Matias na huku alikuwa anaachia usukani na kunyosha mikono yake juu.
Na huku alikuwa anapiga honi kama kichaa hivi. Matias. Naam Rebecca. Simamisha gari. Why Rebecca? Simamisha gari Matias. Nilizungumza vile na kisha alisimamisha gari na kulipaki pembeni. Nikajivua mkanda wa kwenye kiti taratibu. Unaenda wapi sasa Rebecca? Naenda nyumbani. Shida yako ni pete, hiyo hapo pete yako. Nilivua pete kidoleni mwangu ile ambayo alikuwa amenivalisha muda mchache uliopita. Nilimwakia kwenye dashboard ya gari yake na kisha nikaufungua mlango na kutoka taratibu ndani ya gari lake hilo. Nilikuwa na bahasha zangu za dawa ambazo nilikuwa nimepewa kule hospitali. Nilifunga mlango wake na kutoka, na huku yeye alikuwa ananikimbilia nyuma nyuma. Rebecca please, Rebecca. Alikuwa ananishika mkono, lakini sasa nilikuwa na upapatu wa mkono wake tu. Niache Matias. Niliutupa mkono wake kwa hasira, maana alichokuwa amekifanya wala hakikuwa kimenifurahisha hata kidogo. Rebecca tafadhali sana, kama kuna sehemu nimekukosea please naomba unisamehe. Uliyemkosea ni mpenzi wako Ana. Nenda kamwombe msamaha mpenzi wako. Wanaume sijui mpoje nyinyi, yani mnafanana fanana tu tabia zenu. Hapana Rebecca, mimi sipo kama hivyo ambavyo unanifikiria. Tafadhali sana naomba nipe nafasi. Na kuhusu Ana sio mpenzi wangu kabisa. Yule siku zote wanasema kwamba ananipenda tu, na mimi ikabidi tu nimuonyeshe tu kwamba namjali kidogo. Lakini sio kwamba ni mpenzi wangu, hapana, sina malengo nawe kabisa. Na hilo analijua hata yeye, amekuwa king'ang'anizi tu. Kama ni king'ang'anizi basi naweka mng'ang'anie. Kwani kuna ubaya mking'ang'aniana? Nilimuuliza vile Dr. Matias, na huko nilikuwa nasimamisha bajaji ikasimama na kisha niliingia. Rebecca tafadhali sana naomba unisikilize walau kidogo basi. Dereva twende. Nilimwamrisha vile dereva bajaji, akaendesha bajaji na huko Matias alibaki tu alikuwa ameshikilia tu. Alikuwa anakimbia nayo akimkokota, mwisho wa siku akaiachia na kurudi haraka kwenye gari yake. Nia yake ilikuwa ni kwamba aanze kunifuata mimi na bajaji hii. Ndipo sasa nilipomweleza dereva bajaji apite njia nyingine ili kusudi kulikwepa gari la Matias. Nilifika mpaka nyumbani kabisa, nikaingia ndani nikakutana na Mama Phoebe ambaye huyu alikuwa getini. Rebecca vipi, mbona mbio mbio kulikoni? Kuna mtu kanitibu tu dada. Nani tena huyo? Asikiliza dada. Dr. Matias akija hapa naomba mwambie kwamba sipo, sijaja hapa nyumbani kabisa. Sitaje kabisa kuonana naye katika macho yangu. Ni kwa nini mdogo wangu Rebecca? Ni story ndefu kidogo dada. Nilimjibu vile na hazikupita hata sekunde tatu. Muda ule ule sasa tukaanza kusikia honi ya gari kule nje. Umemwangalia sasa hivi hapa naye ndo huyo hapo mlangoni. Ngoja nikamsikilize. Mama Phoebe aliniambia vile na kisha nilikimbilia ndani haraka haraka kusudi asinione. Nilikwenda mpaka chumbani kwangu nikajifungia mlango kwa ndani kabisa na kujitupa kitandani kama mzigo. Nikalala chali tu na kushusha pumzi ndefu. Nilishika simu na kisha kuziangalia meseji nyingi ambazo alikuwa ananitumia mfululizo Dr. Matias kuniomba msamaha pamoja na miskolo nyingi. Nilitaka hata kuitupa simu yangu mbali. Mara nikaona namba ngeni inanipigia. Nilihisi huenda kwamba ni huyo huyo Matias alikuwa ameamua tu kutumia namba nyingine kusudi anipate. Nikaidharau tu simu hiyo mpaka ilikata. Lakini nambari hiyo ngeni ikapiga tena, ikabidi sasa nipokee. Halo? Ni halo Rebecca, vipi? Sauti nzito ya kiume ambayo haikuwa nyingine masikioni mwangu ilisikika vile. Abe, nani mwenzangu? Ni kweli kabisa hujanifahamu tu ndugu yangu, ama ndio umenipotezea mazima? Nilisikia sauti ile ilikuwa inaniuliza vile. Ndipo sasa nilipogundua kwamba ilikuwa ni sauti ya Dawson mume wangu. Lakini sasa sikuwa nimegundua haraka haraka kwa sababu ilionekana kama alikuwa na mafua ama alikuwa amelala hivi. Dawson? Ya, ndio mimi. Hongera sana Rebecca, nimekuona mtandaoni unavishwa pete, alizungumza pale Dawson. Nilibaki nimetulia tu nikiwa namsikiliza Dawson akiwa anazungumza kwenye simu. Hongera sana, lakini sasa sikutegemea kama ungefikia hatua kama hiyo ya kutembea na rafiki yangu kabisa. Inakumbe Matias alikuwa anakupenda muda wote. Ananipenda sana Dawson. Yaani mpaka nimechanganyikiwa na mimi na penzi lake. Nikashangaa surprise yake ya kuvishwa pete tena kwa kuwa nampenda, na mimi nikaona ngoja kwanza nimkubalie tu hadharani kabisa, ili kusudi dunia nzima iweze kujua kwamba mimi na yeye tunapendana sana na tunahitajiana na tutafunga pingu za maisha muda si mrefu. Kwa hivyo tunaomba niharakishe tu talaka yangu Dawson, uenjoy vizuri na mrembo wako Diana, sawa? Nilizungumza bila kujasiri kweli kweli, ingawa moyoni nilikuwa naumia sana kuzungumza kama hivi na kujawa na hasira kweli kweli.
Mbona imekuwa ni mapema sana mke wangu? Nani mke wako? Naomba usinikose heshima tafadhali Dawson. Mimi ni mchumba wa mtu sasa hivi, sawa? Oh, samahani, nilimaanisha tu Rebecca. Una jambo jingine labda la kuzungumza, maana nina kazi zangu hapa nyingi za kufanya. Bibi, vipi unazungumza na nani sasa hivi? Mara nikasikia sauti ya kike ilikuwa inamuuliza vile upande wa pili. Wala haikuwa mwingine. Nilijua kabisa kwamba alikuwa ni Diana mdogo wangu mimi. Nilihisi moyo ulikuwa unanichomoka pale pale. Na kama maji ya baridi basi nilihisi alikuwa ameingia kabisa ndani ya mwili wangu. Ni rafiki yangu tu huyo. Rafiki gani sasa unazungumza naye kwa upole kama hivyo? Hebu leta simu nione. Acha Diana, acha. Nilikuwa nasikia wakiwa wananyang'anya na simu huko upande wa pili. Nilimkatia simu tu na kutupa simu yangu pembeni. Nilishusha pumzi ndefu na kisha kujinamia tu mwenyewe. Ukweli ni kwamba nilikuwa nimeshaanza kusahau sahau kabisa maumivu aliyokuwa amenisababisha wa watu wawili. Lakini sasa kupokea simu na kusikia sauti ya Dawson kuliibua upya kabisa maumivu yangu mengine. Ni kwa nini lakini mimi? Nilikuwa najiuliza maswali mengi sana kichwani mwangu na kushusha pumzi ndefu. Nilibaki najikuna tu kichwa changu, na wakati ule ule sasa simu yangu iliita tena. Nilitazama namba, ilikuwa ni namba ya mama. Huyu alikuwa ni mamangu wa kambo. Mamangu mzazi alishafariki nikiwa mdogo kabisa. Kwa hivyo baba alioa mwanamke mwingine na akazaa naye mtoto wa pili ambaye huyo ndio mdogo wangu Diana. Baba yetu alikuwa ni mmoja, lakini mama zetu alikuwa tofauti. Japo mimi nilikuwa sipendi kabisa kumuona Diana kama alikuwa ni mtoto wa mama tofauti na mimi. Mimi siku zote nilikuwa namuita ama kumchukulia kama ni mtoto wa mama yangu pia, yani baba mmoja mama mmoja. Halo mama. Vipi, kuna habari gani huko? Huko ni kwema kabisa mama, shikamo. Sitaki hata shikamo yako. Kwa nini sasa mama? Nimesikia umemfukuza mdogo wako nyumbani kwako kisa tu huyo shemeji yake. Eti unadai kwamba anamtega-tega, kila mtu huko nyumbani anajua hilo mpaka baba yako. Mama, yani mimi nimemfukuza Diana kisa anamtega-tega mume wangu? Wewe habari hizo amekuambia nani? Nimezisikia tu kwa watu na Diana mwenyewe amenipigia simu analia, ameniambia hivyo hivyo. Hapana mama, mimi siwezi kabisa kumfanyia hivyo mdogo wangu. Siwezi kabisa kufanyia kitu kama hicho eti kisa mwanaume, ni uongo kabisa mama. Basi mpaka babako anajua hilo. Na ili kusudi kuthibitisha kama ni kweli, wewe wala hujatupigia simu kutueleza chochote kinachoendelea huko. Ni kwa sababu najua madudu uliyofanya, si ndio? Mama, unazungumzia kitu gani lakini? Zungumza na babako huyo hapa. Alimpatia simu baba. Rebecca. Sauti nzito ya baba iliniita vile. Abe baba, shikamoo. Niliwafundisha kupendana mwanangu na kushirikiana kwa kila kitu. Sasa hichi ambacho umefanyia mdogo wako ni kitu gani mwanangu? Sijui anaona kwa sababu mdogo wake amesoma sana alafu ni mzuri. Yaani tabu tupu, wasiwasi wa nini? Wewe ni dada? Mama nilimsikia pembeni alikuwa anachangia vile. Baba, mimi sijamfanya kitu chochote kile Diana. Na yoyote ambayo mnazungumza nyinyi sio kweli hata kidogo. Diana yeye ndio ameondoka na mume wangu, amenichukulia mume wangu baba. Toba we, si unaona sasa baba Diana? Nilikwambia kabisa kutoka mwanzo kwamba huyo Rebecca binti yako tukishamgundua tu, tukamuuliza ile jambo, lazima atatunga uongo tu. Si unaona kama hivi jamani? Mama alikuwa anazidi kunichongea tu kwa baba. Kwa nini sasa hujasema, haujatuambia mambo kama hayo kama kweli hapo? Sikuwa nataka tu kuwapatia pressure wazazi wangu. Mdogo wako amepiga simu hapa analia kweli kweli. Anasema kwamba umemfukuza nyumbani kisa mumeo unahofia kwamba atamwiba. Wakati mume wako ndio anayemfuatafuata Diana. Unamkingia kifua huyo mwanaume ambaye umekutana naye tu ukubwani mwanangu. Ukiwa na meno yote 32 mdomoni mwako, alafu namkandamiza kabisa mdogo wako wa damu moja mliokuwa pamoja. Una akili kweli wewe? Mama pamoja na baba, mbona sasa mnanipatia tu lawama na kunishutumu kwa vitu ambavyo havina ukweli kabisa? Kwani mimi nimekosea kitu gani jamani? Wewe ni kwamba humpendi kabisa mdogo wako. Sijui ni kwa sababu yeye ni mrembo kuliko wewe ama amesoma sana kuliko wewe. Yaani una wivu tu mpaka kwa mdogo wako wa tumbo moja kabisa. Mama Diana, hebu nyamaza kwanza, nizungumza naye mimi mwenyewe. Nitakugeukia na wewe sasa hivi. Nilisikia baba alikuwa anamkanya vile mama.
Baba, mimi si umenilea wewe? Na unajua kabisa mimi ni tabia gani? Mimi kweli naweza kufanya mambo kama hayo kwa mdogo wangu kweli? Nitakuja mwenyewe ama nitamtuma mamako aje huko kwa Dar es Salaam kusudi nijue ukweli wa mambo. Nitaenda mimi mwenyewe. Baba Diana, wewe usijipatie tabu. Mama alimwambia vile baba. Bora hata uje wewe mwenye baba tu. Nilizungumza vile lakini simu ilikuwa imeshakatwa pale pale. Nilijaribu kupiga tena simu nikaambiwa kwamba namba ambayo nilikuwa napiga ilikuwa inatumika. Lengo langu ilikuwa ni kumwambia baba aje yeye mwenyewe na sio kuja mama, ili kusudi aweze kujionea kila kitu ambacho kilikuwa kimenitokea. Nilishusha pumzi ndefu na kutazama mbele. Nilikutana na mama Phoebe alikuwa amesimama mlangoni ananitazama tu. Inaonekana kwamba huko sawa. Hivi ni lini utakubali kuyaachilia yote yanayoendelea Rebecca yapite? Akaniuliza vile swali na ukweli alikuwa anakuja kukaa pembeni yangu kitandani. Mimi mpaka nyumbani nimepakaziwa uongo kwamba mimi ndiye niliyomfukuza Diana nyumbani kwa sababu eti anamtega mume wangu. Nahofia kwamba ataniibia mume wangu. Hivi ni kweli kabisa Diana hajaridhika na yote aliyonitendea mpaka naamua kunisakizia uongo kama huu mimi? Wasiwasi wako uko wapi Rebecca? Kwa sababu ukweli siku zote haufichwagi. Siku zote maji na mafuta hata yakikaa pamoja lazima yatatengana tu. Nashukuru sana dada. Usijali kabisa. Sasa mimi natoka hapa naenda na Aisha kule anisindikize mara moja kumwona shoga yangu mmoja hivi. Maana pia kuna mizigo ambayo nitatakiwa kurudi nayo, kwa hivyo nitaomba Aisha nisaidie. Utapumzika tu, tutaonana baadaye, sawa eh? Sawa dada, jikoni kimepikwa kitu gani? Hapana, kijapikwa chochote. Kitapikwa nini? Kuna maharage tu pamoja na mboga mboga za majani na vidagadaga kidogo. Sawa basi nitapika. Acha tu Rebecca, mgonjwa wewe. Mwanamke huwa haumwi dada. Akiuma basi alazwe tu hospitali ndo atashindwa kufanya kazi za nyumbani. Usikae na mawazo sana Rebecca, sawa? Changamka, utajizesha bure bila kuwa na sababu. Sawa dada. Nilimuitikia vile na kisha aliinuka na kutoka, na mara baada ya kama nusu saa hivi ya kujiandaa na Aisha msichana wangu wa kazi, waliondoka tu pamoja na kuniacha mimi na watoto wangu tu pamoja na Phoebe binti yake, ambao wote walitoka na kisha kwenda kucheza nyumba ya jirani, na mimi nilibaki mwenyewe tu nilikuwa naingia jikoni kusudi kupika mara baada ya kumeza dawa zangu za homa ambazo nilikuwa nimeandikiwa dozi. Nilikuwa najiimbia tu nyimbo zangu za hapa na pale za kanisani. Nilikuwa sijaenda kanisani muda mrefu. Nilikuwa najikumbusha wimbo mmoja ambao nilikuwa naupenda kweli kweli wa kwaya yetu kanisani, na huko nilikuwa naandaa viungo vya mboga maharage ambayo haya yalikuwa yameshachemshwa tayari yakisubiriwa kuungwa tu. Mara ghafla sasa nikashtukia mkono ulikuwa unanishika kiunoni mwangu na kunipapasa. Nilishtuka haraka na kugeuka. Nilikutana na babake na Phoebe akiwa ananichekea chekea tu. Rebecca, kulikoni sasa kushikana shikana viuno kama hivyo? Nilishika mkono wake na kisha kuutupa hivi. Usizungumze kwa sauti bwana bibie. Sisi wote ni watu wazima, tunamalizana kimya kimya tu kwa kuyazungumza tu eh. Kuyazungumza yapi hayo? Nimekupenda sana Rebecca. Naomba nipatie nafasi walau mara moja tu nikakupangisha nyumba mwaka mzima, na nitakupatia kila kitu cha ndani, usihangaike kwa mwaka mzima. Sihitaji chochote kile kutokea kwako. Kwani mimi nina ubaya gani Rebecca? Mpende mke wako na umheshimu pia mkeo. Ah, Rebecca, ni leo tu mara moja tu, wala hawezi kugundua mke wangu. Njoo basi. Akanishika mkono baba Phoebe. Niache. Njoo bwana. Alikuwa analazimisha vile kwa kunivuta kwa nguvu mkono, akanibeba juu juu ili kusudi aondoke na mimi kwenda chumbani kwake. Nilibaki na furukuta tu bila mafanikio. Ndipo sasa niliponyosha mkono wangu na kulivuta frampeni la kukaangia zito zito hivi, nikampiga nalo kichwani mara tatu baba huyo kwenye upara wake. Mikono ikaanza kumlegea pale pale na kuniangusha mimi chini, naye akaanguka mzima mzima chali mpaka sakafuni na kutulia kabisa. Nilimsogelea na kisha kumtizama, alikuwa hapumui wala hatikisiki kabisa. Mungu wangu, nimeua. Baba Phoebe. Baba Phoebe. Mungu wangu, sio hapa nitakuwa nimeua. Nilikuwa najishika kichwa mara baada ya kumtikisa baba huyo bila mafanikio yoyote. Nilisimama na kisha kuanza nifanye kitu gani?
Alikuwa ametulia tu, wala hatikisiki wala hageuki. Nilimgusa kifuani kupima mapigo ya moyo wake. Cha kushukuru Mungu ni kwamba yalikuwa yanadunda kama kawaida. Nilishusha pumzi ndefu ya kushukuru kama bado alikuwa yuko hai, lakini kumbe alikuwa amezirai tu. Nilikumbuka kwamba dawa ya mtu aliyezimia na kumtoa kwenye hali hiyo, yani kumwamsha, ilikuwa ni kumwagia maji. Nilichota maji kwenye jagi na kuyamwagia kidogo mkononi na kisha nikaanza kumnyunyuzia kama padri anavyonyunyuzia maji ya baraka waumini. Lakini wala Baba Phoebe hakuamka. Nikaona sasa isiyo tabu. Liwalo na liwe tu. Nilijaza maji kwenye jagi zima na kisha kumwagia yote usoni. Alipiga mayowe akiwa anainuka mzima mzima. Alikuwa ametoa macho akiwa anakaa kitako, akiwa anahema kama alikuwa amekimbizwa na mbwa kichaa hivi, mara baada ya kushtuka katika usingizi wa nusu kifo nusu hai. Pole. Nilizungumza vile na huku nilikuwa natafuta tambara ili kusudi nikafute maji yaliyomwagika pale chini. Nilimuona alikuwa anatoka jikoni na huku alikuwa amejishika kichwa kwenye upara wake wa kurithi. Kipara ambacho kilikuwa katikati na huku nywele zilikuwa zimeota pembeni tu. Unajiona mjanja sasa, si ndio manake? Akaniuliza vile pale ambapo tulikuwa tumekutana jikoni. Mimi nilikuwa nimeshika tambala la deki mkononi mwangu. Kwa nini sasa niwe mjanja? Kwani kosa langu liko wapi? Na ndio maana umekimbiwa na mume wako kwa sababu unaonekana mshamba mshamba tu. Haujui maisha, upo upo tu, hauna uzuri wowote. Haujulikani mbele wapi nyuma wapi, mpumbavu tu wewe. Asante, naomba nipite. Upite uende wapi? Kwani kwako hapa? Yaani kula ule kwangu, kulala ulale kwangu, alafu nivimbie. Unadhani hata huyo mke wangu ana chake humu ndani? Wanawake nyinyi si watu wa kulishwa tu na kazi ya nyumbani tu. Mkisumbua tunaongeza wake wengine basi. Nyumba yangu hii hapa hajachangia hata tofali moja yule mwanamke. Kachangia kuzaza tu humo ndani basi. Tunaweza kuzungumza kwa unanitukana mimi bila kumhusisha mke wako Mama Phoebe? Kwani kosa lake mke wako liko wapi mpaka umshambulie kwa maneno makali kama hayo? Kwani wanawake si mnafanana tu? Nyinyi nyote ni wale wale tu, hakuna mwanamke tofauti dunia hii. Asante sana, nafikiri inatosha. Naweza kuondoka sasa na watoto wangu kusudi uishi kwa amani na mke wako. Ndiyo, ondoka, unatujazia choo tu hapa. Na mitoto yako tu, yani unakuja kuja tu kama kliniki hapa. Nenda kwako pale kaombe wa kuhifadhi. Alizungumza vile, nilishusha pumzi ndefu tu na kugeuka safari moja kwa moja mpaka chumbani. Nilianza kukusanya nguo zangu na za watoto wangu pia ambazo hizi nilikuwa nimezifuata kwenye chumba ambacho analala pamoja na Aisha. Nilitoka nje na kwenda kuwaita watoto wangu watatu ambao walikuwa wanacheza kwa jirani mmoja wa nyumba ya pili kutokea pale kwa Mama Phoebe. Lakini sasa sikuwaona. Ilibidi sasa nimgongee jirani huyo mlango wake. Akaniambia kwamba watoto wangu walikuwa na watoto wake wanacheza, lakini wakaondoka wameenda kule nyumbani kwangu ambako nilikuwa naishi mwanzo. Niliingiwa na wasiwasi mkubwa kweli kweli. Ilibidi sasa nitoke mbio mbio mpaka nyumbani kwangu nilipokuwa naishi mwanzo. Nilikuta geti dogo liko wazi, lilikuwa limerudishwa tu, lakini sikuingia ndani. Niligonga na kisha kupiga kengele mara kadhaa bila majibu. Lakini sasa ndani ya nyumba yangu ambayo sasa ilikuwa imeuzwa sio yangu tena, nikasikia kilio cha mtoto ambaye kwa kuwa mimi nilikuwa ni mzazi, yani mama, na tumbo langu limebeba mimba kadhaa na nimenyonyesha miezi yote. Sauti hiyo haikunipatia tabu kabisa kuijua. Ilikuwa ni sauti ya binti yangu ya mwisho Leticia, alikuwa analia, na huku mbwa alikuwa anabweka ndani ya nyumba yangu hiyo ya zamani. Nikaingiwa na wasiwasi mkubwa kweli kweli na kisha kuingia ndani ya nyumba hiyo mbio mbio. Nilimkuta mbwa huyu alikuwa amelala chini, mdomoni alikuwa na damu damu, na watoto wangu wawili Teresia pamoja na mdogo wake Robert walikuwa wanarukaruka tu analia. Mlinzi, baba mwenye nyumba pamoja na mke wake na kijana mwingine, wote walikuwa ni kama wamemzunguka mtu hivi. Hata hawakuona kabisa vile ambavyo nilikuwa nimeingia ingia pale. Nilikwenda moja kwa moja na kisha kutazama vizuri. Nilimwona mtoto wangu mwenyewe Leticia mdogo tu ambaye bado yuko baby care, akiwa chini analia amekaa, na huku mkono wake ulikuwa umefungwa bandage, na kulikuwa na vichupa kadhaa vya dawa na bandage yenyewe ilikuwa na wekundu wa damu. Ni kitu gani kilichomkuta mwanangu jamani? Nilishtuka kweli kweli na wote waligeuka kunitazama. Mama, Leticia ameng'atwa na mbwa mkononi. Teresia binti yangu mkubwa wa darasa la 7 akanifuata na huku alikuwa analia. Nilikwenda mpaka pale kwa binti yangu na kisha kumshika kwa uchungu kweli kweli. Mwanangu amepatwa na kitu gani tena jamani? Watoto wako ningewastaki polisi, nimewakuta wameingia nyumbani kwangu bila hata ruhusa.
Walikuwa wanataka kuja kuiba hapa na inaonyesha kabisa kwamba wewe ndio uliowatuma. Wamemkuta mlinzi hapa kabla hawajaingia ndani, maana kwa sababu walikuwa wanaishi ndani ya nyumba hii, basi wanajua ramani na kila kitu cha humo ndani. Kwa bahati mbaya sasa wakajisahau kama kuna mbwa, tena sio mbwa tu bali ni mbwa mkali. Jamani Teresia, imekuwaje mkaingia kwa watu bila ruhusa eti Robert? Hapana mama, sio kweli. Sisi tulikuwa tunacheza nje tu ndio Leticia akaingia ndani. Si anapakumbuka vizuri kabisa kwamba tulikuwa tunakaa hapa. Na mimi sasa nikawa naingia kusudi kumfuata. Ingawa dada Teresia alitukataza tusiingie, lakini mimi nikamwambia si nyumbani kwetu, kuna shida gani nikiingia? Ndio mbwa akaanza kutufukuza na kumng'ata Leticia. Waongo wakubwa hawa. Wakati mimi nimewakuta wameshaingia kimya kimya humo ndani waibe. Watoto yako ni mwisi, mimi lala pale sababu ya uchofu. Watoto wako fungua geti, ingia ndani kimuya kimya na mwendo wa kunyatanyata, hasa hii ya kiume hapa korofi sana hii. Masai alizungumza vile akiwa anamsapoti mama mwenye nyumba ambaye pia alikuwa na bosi wake, na baba mwenye nyumba alikuwa kimya tu muda wote. Dada, wabebe watoto wako waondoke humo ndani kabla sijawaitia polisi hapa. Alizungumza vile mama huyu akiwa anambeba Leticia. Alikuwa bado analia tu. Alikuwa amepakwa na spirit tu ya kuua wadudu kwenye kidonda ambayo hii ilikuwa inamuongezea maumivu mara mbili zaidi. Kama unavyojua jinsi spirit inavyouma kama ukiweka kwenye kidonda. Sasa kama mtu mzima huwa anaumia kama vile, vipi kwa mtoto mdogo kama huyu Leticia? Nilimbeba tu mtoto wangu ili kusudi kuepuka kesi na kutoka na wanangu ndani ya nyumba hiyo. Nilitoka mbio mbio. Baba mwenye nyumba akanishauri nimkimbize mtoto hospitali, na ni kweli kabisa joto lilikuwa limeanza kupanda kwenye mwili wa mtoto wangu Leticia. Joto lilipanda na kuwa joto kali. Alilegea kabisa na macho aliingia ndani. Niliita bodaboda na kupanda naye pamoja na Teresia na huko Robert yeye nilimwacha aende nyumbani kule kwa mama Phoebe akapeleka taarifa. Tulifika hospitali, Leticia alikuwa amelegea kabisa na ukopovu lilikuwa linamtoka mdomoni. Nilikuwa nazidi kuhangaika kusema ukweli. Alipokelewa na manesi lakini ilihitajika pesa. Nilimuomba wamhudumie kwanza waokoe maisha yake, pesa nitawalipa tu. Binti yangu aliingizwa chumba cha dharura. Mimi na binti yangu mkubwa Teresia tulibaki nje tu, ingawa kulikuwa na viti vya kukaa, lakini sikuweza kabisa kukaa. Nilibaki natembea tembea tu kama chizi huku na kule. Teresia binti yangu alikuwa amekaa amejinamia tu. Ndipo sasa mara baada ya kama robo saa daktari alitoka ndani ya chumba na kisha nikamkimbilia. Daktari, vipi kuhusu hali ya binti yangu? Nilimuuliza vile. Daktari akanitazama na kushusha pumzi ndefu tu. Kuna kitu gani tena daktari? Nilimuuliza vile dokta. Dokta akashusha pumzi ndefu na kutabasamu na kisha akanishika begani. Ungemchelewesha kidogo tu basi mtoto ungemkosa. Angepoteza maisha. Oh, Mungu ni mwema jamani. Nilinyosha mikono juu kumshukuru Mungu kwa kujua kwamba mtoto kumbe alikuwa salama. Njooni umuone. Daktari akaniita vile. Tuliingia wote, mimi pamoja na binti yangu mkubwa Teresia. Tulimkuta mtoto wangu Leticia alikuwa amelazwa kitandani. Nilimsogelea na kumshika tu, akanitazama na huku alikuwa ametundikwa drip na maji ya damu. Mama, mbona umeniacha? Sikukuacha mwanangu, nilikuwa nje na kusubiria. Nilizungumza vile kumwambia binti yangu na huku machozi alikuwa yananitoka tu. Mama, hawa wamenichoma sindano hapa na hapa. Panauma. Awambia kwamba mimi atawasemea kwa baba. Leticia alizungumza vile na kuwafanya madaktari na wauguzi waliokuwa wanamhudumia wacheke tu. Mtoto mjanja sana huyu eh? Anaonekana kwamba hata ukimuingiza anko ndani baba akiwa hayupo lazima kuchonge tu kwa baba. Kwa kweli kabisa. Sawa. Sasa anaweza kuruhusiwa leo kwa sababu tu hali yake imeshatengamaa, lakini tunaweza kuonana ofisini kwanza mara moja tafadhali. Sawa dokta. Nilimwitikia vile nikiwa nashusha pumzi ndefu. Nikajua kabisa kwamba ilikuwa ni gharama za matibabu ndizo ambazo nilikuwa naitiwa nazo huko ofisini. Nilitoka na binti yangu nikaanza kumfuata daktari kuelekea ofisini kwake. Ndipo sasa nilipogundua kwamba kumbe nilikuwa nimeingia kwenye hospitali binafsi ambayo hii ilikuwa inamilikiwa na Wahindi ambayo ni ya gharama kweli kweli. Wakati namkimbiza binti yangu wala sikuwa na muda wa kujua naingia kwenye hospitali gani. Nikawa mpole tu sasa, nilikuwa napishana na wauguzi na Wahindi ambao hawa walikuwa nakuja pale kwenye hospitali hiyo tena ya ghorofa. Nilishangaa kweli kweli, mbona sasa wakati naingia sikuwa nimejua kabisa kama hospitali hii ilikuwa na ghorofa.
Mama, Teresia akanishika begani. Abe mwanangu, mbona wakati ule tunaingia sikuona kama hospitali hii ni ya ghorofa mama? Yaani hata mimi mwanangu ni hivyo hivyo. Yaani hapa pia sina hata mia ya kulipa gharama za matibabu. Nilizungumza vile kwa kumnongoneza tu binti yangu. Sasa tutafanyaje mama? Tutoroke tu eti na leti. Wewe nyamaza. Tutoroke tuende wapi sasa? Nilimkemea vile binti yangu, tukaingia ndani ya chumba cha daktari, mimi pamoja na daktari tu. Teresia binti yangu mkubwa aliketi pale pale nje kwenye kiti kunisubiria. Mapigo ya moyo wangu yalikuwa yanakwenda mbio kweli kweli. Nilimwona daktari huyu alikuwa busy tu kuniandikia andikia maelezo kwenye fomu. Alikuwa anapiga mahesabu ya gharama ambazo nilikuwa nadaiwa. Dada, hizi hapa ni gharama, ni 250,000 tu, gharama za kitanda pamoja na upasuaji mdogo wa mkono ambao umefanyika. 250,000 daktari, mbona nyingi sana? Nilishtuka kweli kweli nilikuwa napokea karatasi ile. Daktari akanitazama na alikuwa anatabasamu. Samahani dada, ulitazama jina la hospitali hii na mazingira ya hospitali kabla hujaingia hapa? Hapana, nilikuwa mbali sana kimawazo, nilikuwa nahofia tu maisha ya binti yangu dokta. Basi hilo ndio tatizo. Yaani hapa penye ilibidi 350,000. Nimekutazama we kwanza nikaona kwa hali ulionayo, ngoja nipunguze tukakuzifisha baadhi ya dawa ambazo nitakupatia ili kusudi kamhudumie binti yako mdogo apone. Unaona gharama halisi hizi hapa ambazo nimekokotoa hapa eh? Alikuwa anazungumza vile daktari na alikuwa ananionyesha ni kweli kabisa ilikuwa ni zaidi ya shilingi 300,000 za Kitanzania, lakini hii alikuwa ameshusha mpaka 250,000. Nilishusha pumzi ndefu tu. Sawa dokta, basi ngoja nikazungumze na baba yake kusudi anitumie pesa. Nilidanganya vile na kisha kutoka ofisini humo. Nilikaa na Teresia kwenye kiti nikiwa natazama tazama tu kumpigia nikawa namkosa. Nilimpigia simu Margaret kama pesa anayo basi aniazime, lakini simu yake haikuwa inapatikana kabisa. Makili ikanituma sasa nimpige Dr. Matias. Najua angenipatia gharama yote, lakini sasa isingekuwa busara mtu ambaye nimemkataa ombi lake la uchumba hafu nije kumwambia kwamba nilikuwa na shida kweli. Nilishusha pumzi ndefu nikawaza nimpigie hata mchungaji, lakini simu yangu ilikuwa inakaribia kuzima kabisa kwa kukosa chaji. Nikarudi vile vile mpaka ndani ya ofisini kwa daktari. Nilikaa kitako nikiwa namkuta daktari alikuwa anaandika andika hivi. Vipi, umefanikiwa? Mume. Kabla hata sijamaliza sentence yangu simu yake ilianza kuita. Alipokea na kuniomba radhi. Halo mama. Samuel mwanangu, vipi sasa? Vivian mdogo wako mbona hajanitumia pesa mpaka sasa hivi? Angoja basi nimpigie mama, mimi sina kwenye simu yangu hapa mpaka nitoke kazini ndo naweza nikakutumia. Fanyeni hivyo bwana. Sawa mama. Alikuwa anazungumza pale dokta huyu na huku alikuwa anakata simu. Vivian? Nimekumbuka mbali sana mara baada ya kusikia jina hilo. Nilimwambia vile dokta. Ya Vivian ni mdogo wangu, sasa amemwahidi mama alafu hajamtumia pesa. Na kwa bahati mbaya ni kwamba mama huwa hasahau kabisa kitu ambacho namwahidi. Atakupigia simu hata usiku wa manane umtumie kitu chake ambacho umemwahidi. Nimemkumbuka sana rafiki yangu mmoja anaitwa Vivian. Oh, mlikutana wapi? Ilikuwa ni mahabusu. Ulishawahi kufungwa gerezani ama kituo cha polisi? Ilikuwa ni kituoni tu. Na huyo mdogo wangu pia alishawahi kufungwa kituoni, ingawa familia tulikuwa hatujui kabisa mpaka alipotoka. Haya majina ya Vivian haya sijui ana kitu gani haya. Alifungwa wapi? Ilikuwa ni kituo cha kati tu hapo. Alipigwa huko we mahabusu na wababe alimanusura afya huko. Ndio tukaambiwa kwamba yuko sento, tukaenda kumtazama mama yetu karibu azimie kabisa kwa pressure. Mbona hata mimi kituo hicho hicho pia ndicho nilichofungwa pia. Aliniambia amepata rafiki yake anaitwa Samuel ni Rebecca dokta. Ya Rebecca ndo wewe? Ndio dokta. Naisi pole sana. Akanisimulia pia maswaibu yako yote uliyopitia. Mimi naitwa Dr. Samuel na ndio kaka yake na Vivian. Alinipatia mkono dokta. Nashukuru sana dokta, nashukuru sana kukujua. Na tena mawasiliano na Vivian niliyopoteza, nashukuru sana nimeyapata, nitazungumza naye tena. Na tena ngoja nimpigie hapa.
Dr. Samueli alimpigia Vivian nikazungumza naye na kisha tulizungumza mawili matatu na dokta huyo ambaye baadaye akasema kwamba nisilipe chochote kile, gharama zote atalipa yeye tu. Akanipatia pia mawasiliano yake kusudi aendelee kufuatilia maendeleo ya binti yangu Leticia, na mimi niliagana naye na kuondoka zangu na watoto wangu wawili. Leticia nilikuwa nimembeba na Teresia dada yake aliyekuwa anatembea. Wakati tukiwa tunashuka kwenye ngazi za hospitali hiyo, nilishtuka kweli kweli nilipomwona Diana alikuwa anakuja. Yeye alikuwa anapanda ngazi kuja juu akiwa anaingia hospitalini hapo hapo wakati sisi tulikuwa tunatoka. Diana? Nilijiuliza vile na huko nilikuwa namtazama vizuri mdogo wangu kama ndio yeye ama nilikuwa namfananisha. Nilipomuona alikuwa anakuja, alikuwa anapandisha kuja juu ndani ya hospitali hiyo wakati mimi na binti yangu tulikuwa tunashuka kuelekea chini. Nilikuwa bado naendelea tu kumtazama nijue kama ni yeye kweli. Mama, mama, mbona kama mama mdogo yule? Teresia naye sasa aligundua hilo. Ndipo mashaka yangu yaliondoka kwamba wala nilikuwa sijamfananisha. Alikuwa ni yeye kabisa. Teresia alifurahia kweli kweli alipomuona. Alitaka aanze kumkimbilia na kisha akamsalimie. Tulia, usifanye chochote kile. Nilimwambia vile mtoto wangu nikiwa namshika mkono kumzuia asifanye kile ambacho alikuwa anataka kufanya. Teresia alibaki tu, alikuwa ananishangaa tu, haelewi kabisa nilikuwa na maana gani kumzuia asifanye kile ambacho alikuwa anataka kufanya. Diana alitoa simu yake kwenye pochi, akaipokea na kisha akawa anazungumza na simu mpaka tulipopishana, wala hakutuangalia hata kidogo, na mimi wala sikumtazama. Tulipishana tu kama vile hatujuani kabisa. Teresia binti yangu alibaki anashangaa tu. Aligeuka kunitazama mimi na kisha alimtazama Diana. Na kwa bahati nzuri binti yangu mdogo Leticia alikuwa amelala usingizi mgongoni wakati nilipombeba. Yaani bila kuwa hivyo, kama angemuona mamake mdogo Diana, basi lazima angeanza kumshika mkia na kumuita ama kumkimbilia kabisa abebwe, maana walikuwa wanaelewana sana. Hakuna siku ambayo Diana alikuwa anarudi kutokea chuoni bila kumletea Leticia zawadi. Mama, kwani kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Mbona sielewi? Utaelewa tu mwanangu. Turudi sasa tumfuate kimya kimya, kuna kazi nataka kuifanya mara moja. Ni kazi gani tena hiyo mama? Utaona hapo hapo tu, lakini sitaki umuite mama yako mdogo, sawa? Na wala sitaki ufanye chochote kile, sawa? Asijue kabisa kama tunamfuata. Nilimwambia vile Teresia alitikisa kichwa. Tulikubaliana na masharti yangu na kisha tuligeuka na kurudi kule ambapo tulikuwa tumetoka kwa mashari. Tulikuwa tunafuata Diana nyuma nyuma bila hata yeye kujua. Nilimwona Diana alikuwa anaelekea mitaa ile ile ambayo mimi nilikuwa nimetoka, yani kwenye ofisi ile ile ya Dr. Samuel yule kakake na Vivian ambaye huyu amenishughulikia swala la binti yangu mdogo Leticia. Tulisimama mita chache tukawa tunamwangalia tu. Dr. Samuel alikuwa ametoka ofisini, alikuwa anafunga ofisi yake. Ile tu anageuka alimuona Diana. Alitabasamu na mimi haraka sasa kwa tabasamu hilo nikajua lazima kutakuwa na jambo. Nilitoa simu yangu na kisha kujifanya kama nilikuwa najitazama na kumbe nilikuwa na rekodi. Simu yangu mwanzo ilikuwa imezima chaji, lakini sasa nikaiwasha vile vile kwa tabu ili kusudi ni rekodi. Wow baby, umekuja kunishtukiza eh? Alizungumza vile daktari huyo. Nimekuja baby, nina surprise yako najua eh? Oh sawa, twende basi, mimi ndo natoka eh? Dr. Samuel pamoja na Diana walikumbatiana na kubusiana midomoni, na huko nilikuwa nimezoom kabisa kamera yangu kupata video kwa ukaribu zaidi. Diana alikuwa amekumbatiwa kwa kushikwa kiuno hivi. Kwa bahati mbaya macho ya Dr. Samuel aliniona wakati alikuwa amemkumbatia Diana kimahaba. Haraka sana sasa nikarudisha simu kwenye pochi na kutabasamu, wakati wawili wale walikuwa wamekumbatiana wakiwa wanaachiana sasa. Au Dr. Samuel, niliwafuata. Diana aliposikia sauti yangu na kugeuka akashtuka kweli kweli kuniona kwamba nilikuwa nakuja, akaingiwa na wasiwasi. Nilimuona kabisa alikuwa amekosa amani mara baada ya kuniona. Oh, Rebecca, vipi hujaondoka kumbe bado eh? Sijaondoka dokta, bado nilisahau kusave namba ya mdogo wako Vivian na kumbe naitazama kwenye simu siioni. Oh, pole sana, lakini usingehangaika hata kurudi Rebecca eh? Ungenipigia tu simu na mimi ningekutumia namba kwa njia ya message basi. Lakini ni vyema umerudi na kutambulisha kwa mpenzi wangu anaitwa Diana. Diana huyu hapa anaitwa Rebecca, rafiki wa mdogo wangu Vivian. Alitutambulisha vile Dr. Samuel bila kujua kwamba mimi na Diana tulikuwa tunajuana vizuri kabisa, na alikuwa ni mdogo wangu kabisa Diana. Nimefurahi sana kukufahamu Diana. Nilizungumza pale na huko nilikuwa nampatia mkono. Hata mimi pia.
Aliitikia vile kiunyonge na kwa sauti ya chini kabisa. Nilimuona kabisa alikuwa amenyong'onyea kwa sababu alikuwa hajategemea kabisa kuniona katika mazingira kama hayo. Una kifaa sana Dr. Samuel, hongera sana. Msichana mrembo na mwenye haiba nzuri. Asante sana Rebecca. Nisikucheleweshe, ngoja nikupatie namba ya Vivian hapa. Alizungumza vile dokta na kisha kunitajia tena namba. Nilizuka kama nilikuwa naandika, lakini kiukweli namba nilikuwa nazo tayari. Na kisha sasa tukawacha walikuwa wamepita njia nyingine na sisi tukarudi kutoka ndani ya hospitali ile. Tulipofika nje sasa nilikuwa nimebaki na vijisenti vidogo, tukachukua bajaji kurudi kule nyumbani kwa Mama Phoebe. Lakini nilikuwa najua kabisa kwamba siwezi kuishi nao tena, kwa sababu mumeo alikuwa ananitaka kimapenzi mimi, nisije kuharibu ndoa ya watu, na kwa sababu hanitaki tena nyumbani kwake. Mama, kwa nini mama mdogo ameondoka kwetu? Na wala pale alipotuona hajatuchangamkia kabisa, yani kama tufahamu. Teresia binti yangu aliniuliza vile tukiwa ndani ya bajaji. We bado mtoto mwanangu, siku ukiwa mkubwa ndio utaelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea duniani. Nilimjibu vile na huku nilikuwa na mkono kichwani, akaguna tu na huku alikuwa anainua mabega. Kiukweli pamoja na yote ambayo yalikuwa yanaendelea, watoto wangu wote sikuwa nataka kabisa wajue ubaya ambao walikuwa wanaendelea wa baba yao pamoja na mama yao mdogo. Sikuwa nahitaji kabisa wajenge chuki yoyote kwa watu wale wanafamilia wa karibu kabisa, yani mzazi wao ambaye ni baba yao pamoja na mama yao mdogo ambaye ni Diana. Sikuwa nataka kabisa kuwachanganya kwa namna yoyote ile. Nilimuomba dereva bajaji kama simu yake ilikuwa na bando aniazime, akanipatia simu janja yake, yani smartphone. Nilichofanya ilikuwa ni kumrushia ile video ambayo nilikuwa nimemrekodi Diana pamoja na Sam, na kisha nikatumia simu ya dereva bajaji kumtumia Dawson video ile kupitia namba yake ile ngeni ambayo alikuwa ametumia kunipigia mara ya mwisho. Video ilimfikia na kuonyesha kabisa kwamba ilikuwa imesomwa kwa kuwa tiki za blue zilikuwa zinaonekana. Dereva bajaji akatushusha, nikampatia pesa yake ambayo hii ilikuwa ni akiba ya mwisho kabisa ambayo nilikuwa nimebaki nayo. Na kisha tuliingia nyumbani kwa Mama Phoebe mpaka ndani uani. Niliwakuta msichana wangu wa kazi Aisha pamoja na mwanangu Robert walikuwa nje wamekaa tu na mizigo yao, walikuwa wamejinamia tu. Dada, Aisha alinikimbilia. Kulikoni tena Aisha, mbona mpo na mizigo nje tena? Dada, mimi hata sielewi kinachoendelea. Tumetimuliwa tu humo ndani na mama mwenye nyumba bila hata sababu. Aliyotimua ni mama mwenye nyumba ama baba mwenye nyumba? Ni Mama Phoebe mwenyewe dada. Aisha alizungumza vile. Niliwaitikia tu kwa kichwa na kisha nikaingia sebuleni. Tuliwakuta wawili wale, mtu na mumeo, walikuwa wamekaa tu sebuleni kimya tu wanatusubiria, kana kwamba kuna jambo alikuwa anahitaji kuzungumza. Mmeshindaje? Niliwasalimia vile na Teresia akawasalimia vizuri tu, lakini hawakuitikia kabisa salamu zetu. Mama Phoebe alienda jikoni na kisha kurudi na sufuria ambalo hili nilikuwa nimelitenga muda ule kusudi nipike mboga kabla sijaondoka kwa ajili ya dharura ambayo ilikuwa imetokea, dharura ya binti yangu Leticia kung'atwa na mbwa. Ni kitu gani hiki? Aliniuliza vile na huku alikuwa ananionyesha ndani ya sufuria. Nikaona unyoya sijui wa ndege gani na kitu chekundu kilikuwa kimefungwa fungwa hivi. Sijui vimefuata kitu gani ndani ya sufuria tena jamani. Kwani nani ambaye alikuwa anaandaa mapishi kama sio wewe? Maana sisi tumerudi na tumevikuta hapa. Mume wangu Baba Phoebe ameviona ulipotoka tu wewe. Sasa vimeingiaje kwenye sufuria? Yaani mimi kukusaidia kote kule wewe na familia yako yote bado nataka uniroge jamani kweli? Ndio maana wanasema kwamba mfadhili mbuzi utakunywa hata mchuzi, kuliko kumfadhili mtu ukavuna maudhi kama haya. Yaani mimi nikoroge wewe kweli? Huu uchawi nautoa wapi sasa Mama Phoebe dada yangu? Kwani wachawi huwa wanakuwa na sura maalum? Baba Phoebe alizungumza vile kwa kunikata jicho. Toka nyumbani kwangu mchawi mkubwa wewe. Yaani kwa nje unaonekana kama kondoo na kumbe ndani ni simba mkali. Na ndio maana hata Mungu kaamua kufanya yake kwenye familia yako. Wakati unapanga kunayokea uchawi mtoto wako akaumwa na mbwa muda huo huo. Wengine sisi tumeaga wazee wetu vijijini kwetu hatujatoroka Hatorogeki kabisa nakwambia. Mama Phoebe alizungumza vile. Nilibaki nimedoa tu nikiwa namtazama. Tuhuma hizi dhidi yangu za kunidhalilisha kwa kuniita kwamba eti mimi ni mchawi mbele ya watoto wangu, yani Teresia na mdogo wake Leticia.
Na Robert pamoja na Aisha waliokuwa nje wote walikuwa nasikia kupitia dirishani. Niliona kwamba zilikuwa zinanitia aibu kweli kweli. Mchawi mkubwa wewe, alizungumza vile na huku alikuwa ananionyesha kidole. We mama yangu, mimi sio mchawi. We mama, unikome tena unikome kabisa. Teresia alikaa mbele yangu na kisha alikuwa anaonekana alikuwa amechoka kuyasikia maneno hayo ya kunidhalilisha mimi. Akanikingia kifua mtoto wangu. Ingawa alikuwa ni mtoto, lakini alikuwa anaonyesha kunitetea mimi mama yake. Teresia, acha. Mimi naelewa ni kwa nini haya yote yanatokea. Haina haja yote ya kujibu chochote. Yaani wewe mtoto ndo kabisa unaonekana kabisa ni mchawi tu kama mamako. Mwangalie macho yake yamekaa kichawi kichawi kabisa. Mama Phoebe alimwambia vile mtoto wangu Teresia, na huku alikuwa anamtia singi. Alikuwa anamsota kichwani kwa kidole chake. Binti yangu alipepesuka kidogo na kisha mimi nikasogea, nikamzaba kofi zito la shavuni mwanamke huyo mpaka mumeo akasimama. Mama Phoebe, mimi naweza nikavumilia kila kitu juu yangu mimi, lakini siwezi kuvumilia mtu akamgusa mtoto wangu bila sababu za msingi, na tena kwa tuhuma za uongo kabisa kama hizi. Nilimuonya vile Mama Phoebe, na huku nilikuwa natetemeka kwa hasira kweli kweli. Mkono wangu ulikuwa unacheza cheza. Alibaki tu ananitazama kinywa wazi kabisa, na huku alikuwa amejishika shavuni. Alimtazama mumewe akiwa anategemea chochote kutokea kwake. Unathubutu vipi kumpiga mke wangu wewe? Mumewe Baba Phoebe alikuwa anataka kunifuata nipige. Nikamwahi na kisha kumkata mtama pale pale. Alianguka chini kama mzigo na kukaa kitako. Ile tu anataka kuinuka, Teresia mtoto wangu akamng'ata mkononi. Aliishia kupiga makelele tu. Na tena we baba ndio nilikuwa nakutaka. Najua ni kwa nini umefanya haya yote. Nashukuru sana Mama Phoebe kwa moyo wako wa ukarimu. Najua kabisa hujafanya haya kwa mapenzi yako, bali ni kwa sababu namwamini sana mume wako na kumsikiliza. Lakini na mimi nakwambia tu kwamba mchunguze vizuri mumeo, utajua ni mtu aina gani. Tuondoke binti yangu Teresia. Nilimshika mkono mtoto wangu na kisha tulitoka. Tuliwaacha mume na mke wale walikuwa wanatazamana tu. Mama Phoebe alikuwa amejishika shavuni anaugulia tu maumivu ya kofi ambalo nilikuwa nimemchapa nalo, na mumeo alikuwa amekaa tu sakafuni anaugulia makalio yake pamoja na mkono ambao alikuwa ameng'atwa na mtoto wangu Teresia. Lazima urudi polisi na uende jela kabisa. Hayawani mkubwa wewe. Na ndio maana umeachika na ndoa imekushinda wewe. Mwanaume huyo sasa alikuwa anaendelea tu kuzungumza maneno ya kashfa, lakini sikujali kabisa. Niliondoka na watoto wangu wote na mizigo yetu ambayo hii ilikuwa imekwisha kutolewa nje kabisa hata kabla sijaja. Tulitoka nje ya nyumba nikiwa na hasira kweli kweli. Nilikuwa natamani kulia, lakini nikajikaza kusudi watoto wangu wasinione na wakakata tamaa. Mama, tunakwenda wapi sasa? Robert akaniuliza vile. Tutajua huko huko tu mbele kwa mbele mwanangu. Kwa nini sasa tusiende kukaa kanisani? Mbona yule mama Esther alipovunjiwa nyumba yake na bomoa bomoa akawa anaenda kanisani kulala? Kwani tutafukuzwa kama tukienda kanisani? Hapana, tutafukuzwa mwanangu. Lakini sawa, twende. Nilikubaliana tu na wazo hilo la mtoto wangu Teresia, ili mradi sasa nikawabwage watoto wangu na mimi niingie mtaani kufanya kibarua chochote kile, nitafute pesa ya kula. Tulienda taratibu tukiwa tunatembea kwa mguu kuelekea kule kanisani, mimi pamoja na watoto wangu watatu. Mama, njaa inauma, Robert alikuwa analalamika vile. Naelewa ndio mwanangu, ngoja basi tufike kanisani nitawatafutia chakula sawa. Nilimbembeleza vile, lakini sasa alikuwa amenuna. Tulitembea kwa muda wote, mikono ilikuwa kichwani tu mtoto wangu Robert. Lakini ni kweli kabisa ilikuwa ni lazima njaa imuume, na mimi mfukoni sikuwa hata na senti moja, na simu muda ule ilikuwa imeisha chaji. Nikasubiri tu niende kwanza kanisani, ndipo sasa nichaji simu, nijaribu hata kumkopa mtu yoyote kama Margaret rafiki yangu asingeweza kuninyima. Na tena nilikuwa najua kabisa asingenikopesha, angenipatia bure kabisa msaada. Nilifika kanisani muda ule jioni, kulikuwa na ibada ya wanawake, yani wamama. Tulikuta walikuwa naendelea tu na ibada. Nikaacha wanangu nje ya kanisa na mimi kabidi sasa niingie ndani kuungana nao ili kusudi wakiondoka nizungumze na mama mchungaji aniruhusu kukaa pale kanisani. Na kweli kabisa ibada ya wanawake ilipoisha, walianza kutawanyika, walikuwa na kama kundi makundi kuzungumza na kusalimiana, lakini hakuna hata mmoja aliyenisalimia. Hata wale ambao wakati ule walikuwa wakinieleza shida zao za pesa nikawa nawapatia pesa kuwasaidia, Wala hawakuwa wanajali kabisa uwepo wangu mahali pale. Na wale ambao nilikuwa nawafuata kuwasalimia pia walikuwa wananisalimia juu juu tu, wala hawakunichangamkia kama wakati ule anakuja kanisani na gari na watoto wangu ama bajaji. Kusema ukweli nilikuwa nasikitika kweli kweli. Lakini sasa nilikuwa nimeelewa ni kwa nini kuna tofauti kubwa kati ya mimi wa sasa na mimi wa zamani. Nilipotezea tu na kumfuata mama mchungaji ambaye huyu alikuwa anaelekea ofisini, yani ofisi ya mchungaji. Mama, na Rebeka vipi? Aligeuka na kisha kunitazama. Alikuwa anasimama kabla hajaingia kwenye ofisi yake. Bwana Yesu asifiwe mama. Amen. Kumbe ulikuwepo Rebeka eh? Ndio nilikuwepo mama. Nilikuwa sijakuona eh? Mama mchungaji alizungumza vile wakati vile ambavyo nilikuwa naingia pale kanisani. Yeye ndio alikuwa amesimama mbele anazungumza na wanawake. Na wala hawakuwa ni wengi, walikuwa ni wachache tu kwa kuhesabia. Lakini nikaamua kupotezea tu. Samahani mama, nilikuwa na shida. Shida gani hiyo mwanangu? Nilikuwa naomba leo hii nilale hapa kanisani maana nyumbani changamoto kidogo. Haina shida kabisa, haina shida kabisa Rebeka. Hello mama mchungaji hapa anazungumza. Naye sawa, nakuja sasa hivi. Alizungumza pale haraka na kisha kupokea simu hiyo. Aliondoka na kisha kuita bajaji, akanipungia mkono kuniaga. Alikuwa anaonekana kama mwenye haraka kweli kweli, kuna mahali alikuwa anawahi. Nikajikuna kichwa tu na kurejea kule ndani kanisani. Mama Teresia binti yangu, pole sana. Bibi mmoja mzee mzee aliyesikia habari zangu aliniambia vile. Alikuwa ni masikini tu, anafanya kazi ya kufagia barabarani. Mara nyingi nikiwa natoka kanisani, kama nilikuwa nimekuja na gari, basi ilikuwa ni lazima wakati wa kuondoka niondoke naye, nikamshushe njiani na kisha mimi niendelee tu na safari. Na mara kwa mara nilipomshusha nilikuwa namwachia 5,000 ama 10,000. Alikuwa ananishukuru sana bibi huyu. Asante sana bibi. Nilimshukuru vile tu bibi huyu. Nilishangaa kweli kweli, na kumbe duniani hakukuwa na siri. Yaani mambo yangu ya nyumbani kama mpaka bibi huyu mzee asiyokuwa na makundi yoyote kanisani alikuwa ameyajua. Basi nikajua kabisa kwamba lazima watu wote walikuwa najua, hasa wanawake wenzangu pamoja na kina mama pale kanisani. Chukua hii binti yangu, alizungumza vile bibi huyu, na alikuwa anajifungua fundo ambalo alikuwa amejifunga kwenye kanga yake na kutoa vijisenti senti hivi. Ya nini tena bibi? Nilikuwa nimegoma kupokea. Ni zawadi yangu tu hii, nimejisikia na kupatia mwanangu. Bibi, hapana bwana, hapana bibi. Nilikuwa nagoma kupokea. Sasa ni kwa nini unakataa zawadi yangu mwanangu? Hapana bibi, ni hapana, hebu shika huko bwana. Akanishikisha mkononi. Nakushukuru sana bibi, na Mungu akubariki sana. Yaani miguu yangu hii inanisumbua kweli kweli. Nilikuwa nataka nipande bodaboda leo, lakini sasa nikajisikia moyoni nikupatie tu. Alafu mimi nitafanya mazoezi tu, nikumbushe enzi zile tupo kambini jeshi la kujenga taifa, enzi za mkoloni. Tulikuwa tunakimbia mchaka mchaka kila siku. Mimi bado ni kijana bwana. Haya bwana bibi. Kiukweli nilicheka usoni tu, lakini moyoni kusema ukweli nilikuwa naumia sana kuhusu huyu bibi ambaye alikuwa anatembea taratibu akiwa anaondoka pale kanisani. Nilikuwa namwangalia tu vile ambavyo alikuwa amenipatia pesa yake ya change change. Ilikuwa ni shilingi 1550. Alikuwa amesema kwamba alikuwa anataka kuitumia kupandia bodaboda. Nikahisi machozi alikuwa ananitoka kusema ukweli machoni mwangu. Nilikuwa nautazama tu moyo wa ajabu wa bibi huyu ambaye ilikuwa inaonekana kwamba hii ilikuwa ni pesa yake ya mwisho kabisa iliyobakia, maana lile fundo hakulifunga tena kwenye kanga yake. Nilibaki nimesimama tu sina kauli. Nikarejea tena ndani kanisani kule ambapo alikuwepo watoto wangu. Giza lilikuwa limeshaanza kuingia. Nikawanunulia vipande vya mihogo vya kukaanga na maji ya mfuko, yani kandoro. Walikula, lakini mimi sikula chochote. Nikawadanganya kwamba nilikuwa nimefunga nina maombi maalum, na kisha kilichofuata pale mara baada ya hapo tukalala. Wao walilala kwenye mabenchi bila hata neti, lakini mimi usingizi haukuja kabisa kusema ukweli. Nilikaa tu kitako nikiwatazama tu vile ambavyo alikuwa anachapa usingizi, ingawa ilikuwa na usingizi wa shida, maana mabenchi yalikuwa ni magumu kwelikweli kulalia. Na mimi nilibaki nikiwa nimetulia tuli tu nikiwa nautazama tu alivyokuwa anageuza geuza kwa shida, mpaka usiku wa manane nikaanza kupitiwa na usingizi na mimi.
Zilipita siku 5 nikiwa nalala kanisani, lakini mchana kutwa nilikuwa nashindwa kwenye vibarua barabarani kama kuuza maji ya baridi. Nilikuwa nalipwa shilingi 2000 na tukirudi nilikuwa nagawana na watoto wangu. Ingawa mchungaji alikuwa ananihurumia kweli kweli. Alikuwa anataka nikakae kwake, lakini sikukubali kabisa. Maana sasa nilikuwa nimeshaanza kuziogopa nyumba za watu tangu yatokee yale ya kwa mama Phoebe. Na isitoshe pia mama mchungaji alikuwa ni mtu mwongeaji sana. Nikaona kwamba kukaa kwake naweza nikasababisha maneno bure yasiyokuwa na ulazima. Ilikuwa ni siku moja usiku wakati tumelala kanisani mimi na watoto wangu, wakati ule ule mlinzi alikuwa amekaa nje. Nilimwona alikuwa anaondoka mlinzi wa kanisa alipotuona tuko ndani. Sikujua kabisa alikuwa anaelekea wapi. Taa za nje zilikuwa zimewaka na kausingizi kepesi kalikuwa kananyemelea. Nikaona taa za nje za kanisa zilikuwa zimezima. Nikadhani labda pengine ni umeme ulikuwa umekata. Lakini ile tunaangalia nyumba zilizokuwa jirani na kanisa, nilikuta kwamba wala umeme haukuwa umekatika, lakini ulikuwepo wa kutosha tu. Ndipo sasa nilikaa kitako na kushuhudia vivuli vya watu walikuwa wanapita na kuingia ndani kwenye chumba cha kanisa cha kuhifadhia vyombo vya muziki. Kilikuwa ndani ya kanisa. Niliinuka na kwenda kutazama kulikoni, maana walikuwa wamefungua mlango. Samahani, nyinyi ni akina nani? Niliwauliza vile wakati wakiwa ndani ya chumba hicho wakibeba kila vyombo vya muziki. Wakanitazama tu, na mmoja wapo nilikuwa nimemshuhudia alikuwa kumbe ni mlinzi wa kanisa na alikuwepo kabisa kwenye watu wale. Nilimshangaa kweli kweli kijana huyo ambaye ni mshirika na muumini mzuri tu wa kanisani. Ameshaniona jamani, hapa nifanyaje? Mchomeni kisu tumuue huyo. Walikuwa wanaambizana vile, na mmoja akachomwa kisu kunifuata. Maana nilikuwa nimemwona mlinzi ambaye ni muumini wa kanisa pale pale kwenye dili hilo la vyombo vya muziki vya kanisa, kama vile vinanda, magitaa, ngoma na mashine ya mixer. Nikarudi nyuma nyuma, wakati wakiwa wananifuata, mmoja alikuwa ameshikilia kisu. Mara nikasikia sauti ya binti yangu Teresia nyuma alikuwa ananiita, na kumbe alikuwa ameamka na yeye. Kambali Teresia. Mama, kwani kuna kitu gani? Akaniuliza vile na alikuwa anakuja pale ambapo nilikuwepo, na kutokana na giza lililokuwepo pale kanisani sikumuona kabisa binti yangu, na kumbe tulikuwa tumepishana, yeye alikuwa amekuja mbele yangu. Teresia, rudi nyuma, njoo, kuna kisu huko atakuchoma. Mama, nakufa. Teresia alipiga makelele kweli kweli. Nilipiga mawe makali nilikuwa namsikia Teresia alikuwa anaanguka chini kama mzigo. Tuondokeni, tumeshaua hapa. Waliambizana vile na kisha kuanza kukimbia haraka haraka kutoka pale kanisani, na walikuwa wamebeba vyombo vya kanisa. Walikuwa wamebeba vinanda viwili na magitaa mawili na mixer moja na maiki zote. Maana niliwamulika na tochi ya simu yangu, wakanisukuma na simu yangu ikaanguka chini pale pale. Sikuwa na namna yoyote ambayo inaweza kufanya zaidi ya kupiga mayowe ya kuomba msaada kwamba kulikuwa na wezi, ili kusudi kuokoa vyombo hivi vya kanisa ambavyo kusema ukweli vilikuwa ni vyombo vya gharama sana, ambavyo vilikuwa ni vya mamilioni ya pesa tuliojichanga waumini kwa miaka mingi na kuvinunua kimoja kimoja na tena kwa awamu awamu. Ndipo sasa zikupita hata sekunde 40 wakiwa na vyombo vyao vya kanisa wamevibeba, kabla hata hawajafika mbali walizungukwa na wananchi ambao hawa wanakaa karibu na kanisa wakiwa na matofali. Wengine walikuwa na magongo na mapanga wakawaweka katikati, wakishindwa kabisa kukimbia. Wakavitupa vyombo vya kanisa vyote chini na kujaribu kukimbia, lakini sasa wakadakwa na kupigwa kipigo cha mbwa mwizi pale pale nje ya kanisa. Nilitoka na kwenda kuwasihi watu waache vijana wale wasiwaue, wawapige tu kidogo, lakini sikusikilizwa. Ndo kwanza nikasukuma pembeni, watu wakawazingira na kuendelea tu kuwatandika. Yaani mmeshindwa kutuibia sisi mpaka mnakuja kuiba kanisani? Yaani nyinyi leo ndio mwisho wenu, leteni mafuta huko. Mzee mmoja aliagiza madumu ya mafuta yaletwe. Nilishuhudia kwa macho yangu yote mawili wakati ule nilikuwa nimekimbilia ndani kumtazama binti yangu Teresia ambaye yeye alikuwa amechomwa na kisu begani. Nikamkimbiza nyumba moja karibu na kanisa kwa mama mmoja mwenye gari ambaye huyo akanisaidia kweli kumbeba mtoto wangu na alikuwa anavuja damu. Akawasha gari lake na tukaanza kuondoka kuelekea hospitali. Lakini nikamshuhudia pale nje mojawapo ya wezi alikuwa anakimbia na alikuwa anawaka moto mwilini na alikuwa analia. Nilimsikitikia kweli kweli. Nilichungulia dirishani na nilikuwa napiga makelele kuwasihi wale watu waache wale wezi, lakini hakuna hata mmoja ambaye alikuwa amenisikiliza. Tulifika hospitali lakini tulikataliwa kupewa huduma mpaka tuwe na arabia kutoka polisi. Tukawasihi wamhudumie kwanza Teresia, lakini waligoma katakata. Tuligeuka kutaka kurudi kutafuta kituo cha polisi kilipo.
Tulikwenda na kukuta kituo napo palikuwa pamefungwa. Nilitamani kulia na huku Teresia tulikuwa tumefunga tu jeraha lake, lakini bado haikuweza kuzuia damu kumtoka. Lakini kwa bahati nzuri sasa huyu mama ambaye alikuwa amenibeba kwenye gari lake alikuwa na rafiki yake ambaye alikuwa ni nesi. Alimpigia mara kadhaa mpaka alipokea simu ile akiwa usingizini. Akamweleza vizuri kabisa tukio lote, akatuita mpaka kwake. Alitupokea vizuri na kuanza kumshughulikia mtoto wangu, mimi na yule mama tukiwa pembeni tu hospitali. Saa 11 alfajiri hali ya binti yangu Teresia ilikuwa bado mbaya. Ilikuwa ni mara baada ya kupoteza damu nyingi kweli kweli. Ilibidi sasa tufanye utaratibu wa kumpeleka hospitali tena, nikipitia RB kituo cha polisi kwa msaada wa mama huyo ambaye huyo na kumbe mumewe alikuwa ni askari lakini alikuwa amesafiri. Mpaka saa 1 za asubuhi kuna kucha nilikuwa hospitali na binti yangu alikuwa amepewa kitanda, nikiwa nimekaa kando yake tu na daktari akaja. Rebeka, aliita vile daktari. Abe dokta, inabidi mtoto aongezewe damu. Niko tayari dokta. Wewe tumekupima, sio grupu lake, tunahitaji mtu wa grupu lake. Inawezekana akawa ni baba yake kama sio wewe. Sawa, nilijibu vile na nikashusha pumzi ndefu nikiwa nawaza pa kumpata huyo baba yake ilikuwa ni wapi. Nikarushiwa kutoka hospitali na kufika mpaka kanisani mara baada ya kupigiwa simu na mchungaji. Nilienda na kukuta askari walikuwa na gari lao wamekuja. Wale vijana wote wanne wezi walikuwa miili yao imeungua vibaya kweli kweli. Walikuwa wamefunikwa pale pale nje kwenye eneo la kanisa, lakini wale mmoja ambaye ni muumini wa kanisa na mlinzi sikuwa nimemuona kabisa miongoni mwa wale wezi waliouawa, na vyombo vya muziki vya kanisa vilikuwa chini pale pale, vilikuwa vimezuiliwa kuguswa na mtu yoyote ule kwa ajili ya taratibu za kipolisi za kukusanya ushahidi. Nilihojiwa na jeshi la polisi kwa dakika kadhaa. Walichukua maelezo yangu na kisha miili ilibebwa vizuri kabisa. Nikaja kuitwa kwenye ofisi kuu ya mchungaji. Niliingia na kukuta mchungaji na mama mchungaji na wazee wa kanisa walikuwa wamenizunguka tu, ameniweka mtu kati kwa ajili ya mahojiano. Rebeka, umelitia aibu kanisa kwa sababu umesababisha mauaji kwenye uwanja wa kanisa. Mama mmoja mzee wa kanisa alizungumza pale kwa hasira akiwa ananinyosha kidole. Lakini jamani, mimi sikudhamiria kabisa yote yatokee. Nilikuwa najaribu kuokoa tu mali za kanisa jamani. Ungeziacha tu, kwani mali za kanisa kitu gani bwana? Sisi zinaweza kununuliwa nyingine tu. Angalia sasa mtaa mzima wanatuona vipi kanisani. Si watatuona sisi na ajabu sana tunaua wezi wakati sisi tunahubiria watu waache dhambi. Huyu dada sijui mama hatumtaki kabisa hapa kanisani, afukuzwe. Mzee mmoja alisimama na kisha kuzungumza vile kwa hasira kweli kweli. Afukuzwe, hatumtaki, afukuzwe. Afukuzwe, na hapa kiendelea kubaki tutahama kanisa ili tukatafuta pengine pa kusali. Kila mmoja alikuwa anazungumza jambo lake tu. Wote walikuwa wananinyoshia mimi vidole vyao. Nilimwona mchungaji alikuwa ananiangalia kwa macho tu ya huruma. Alikuwa anashindwa kutoa maamuzi akiwa anajikuna kichwa chake tu. Mchungaji alinitazama kwa huruma kweli kweli, na kisha akasimama na kunishika mkono akanitoa nje kabisa ya ofisi ile, na huku watu walikuwa wanaendelea tu kuzungumza kwa hasira ndani ya ofisi. Binti yangu Rebeka ni mchungaji haona haja ya kusema neno lolote la kujitetea ama neno lolote la kunifanya mimi nijitetee. Mchungaji, ninaelewa wakati mgumu ambao uko nao katika kufanya maamuzi mbele ya wasaidizi wako, na ninaamini kabisa wao wako sawa. Kilichofanyika sio sahihi kabisa, sio sahihi kabisa katika nyumba ya Mungu. Amani ya Bwana iwe nawe binti yangu, na ndiyo maana katika watoto wangu wote wa kiroho niliowahi kuwahudumia hapa kanisani, wewe ni mtoto pekee ambaye nakupenda sana kuliko wote, kwa sababu siku zote umekuwa ni mnyenyekevu, umekuwa ni mtoaji na una hekima sana. Mungu akubariki sana mwanangu, akuvushe katika kipindi hiki kigumu chote ambacho napitia. Ubarikiwe sana binti yangu Rebeka, mimi babako nakupenda sana. Nitakuwa nakukumbuka kila siku kwenye sala zangu. Ameni baba, nashukuru sana. Ngoja nikuombee. Mchungaji aliniambia vile, nikapiga magoti na kaniwekea mkono kichwani na kuanza kuniombea. Hui jamani, Paulo wangu mimi jamani. Mara tukasikia mayowe na kelele kabla hata hazijapita sekunde 30 wakati mchungaji alikuwa ananiombea. Ikabidi sasa tufumbue tu macho na kukatisha maombi. Ndipo sasa tulipomwona dada mmoja ambaye huyu anaitwa Maria, alikuwa anakuja mbio mbio na kugalagala chini akiwa analia kilio kama mtoto kabisa.